Harambee, one term, one touch.
One term, one touch.
Guza Riggy G, guza Riggy G, guza Mishek, guza Mishek.
Guza stima, guza stima, stima zaidi, stima zaidi.
Ni kwamba hata yule alishinda kiti alipata kura 1,000 na kitu, kumaanisha kwamba chama cha udaku ni kama ile kampuni ya Hamisi imesahaulika kabisa. Na tuliona jana vile ambavyo katika ile uchaguzi wa DCP, sikiza ground, mambo yajaonekana hivi. Ni kama ilikuwa by election. Tuliona wamama wakongwe miaka 80, miaka 70, 90 wanatoka kwa manyumba wanaenda kupiga kura kwa sababu ya DCP. Hilo nimetuonesha jambo kubwa sana. Na mimi ningependa kuambia watu wa Kenya kwamba chama ni DCP. Tarehe 14 mwezi wa 5 tutazaliwa firstborn wetu wa DCP ambaye ni yule ambaye anaitwa Vincent Rotich. Na ningependa kumwambia Kasongo, imeandikwa mene mene tekel peresh kule katika ukuta. Leo ni Jumapili. Siku zako zimehesabiwa katika utawala wa taifa la Kenya, imepimwa na utoshi mboga. Kwa sababu tunasema kwamba Kasongo ni nini?
One term.
Mambo itakuwa mwecheche. Kule OL-KALOU mambo itakuwa Kule Emurua Dikirr mambo itakuwa Kwa sababu DCP itapata viti
Mwecheche. Mbaya. Vyote.
Na ningependa kumuunga mkono our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Vile alisema juzi, Uhuru Kenyatta aheshimiwe. Uhuru Kenyatta afanywe nini?
Aheshimiwe.
Na tungependa kusema kukubaliana na His Excellency Rigathi Gachagua. Alisema jambo moja. Alisema kwamba wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume, kama wewe unaona wewe ni mwanaume, jitokeze waziwazi utukane Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo wewe Kasongo, kama unajisikia wewe ni mwanaume dume tosha, jitokeze waziwazi umtukane Uhuru Kenyatta live live. Kwa sababu Uhuru tu alipiga simu moja, simu moja tu kupitia simu ya ndugu yake Moho kule Narok, taifa la Kenya lote likatetemeka. Na tunajua Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wako pamoja.
Pamoja.
Harambee, one time, one touch.
One term,
Harambee, one time, one touch.
one term, one touch.
Guza Riggy G, guza Riggy G, guza Mishek, guza Mishek, Asante sana.
Guza stima, guza stima, stima zaidi, stima zaidi.
Wahenga walisema hayawi hayawi mwishowe huwa. Hapa siku ya leo baada ya kwenda kanisani, siku ya leo ya Jumapili, tumeweza kuja katika ile headquarter ya DCP kaunti ya Nakuru. Na leo hii tuko na furaha mithili ya tasa aliyotunukiwa mapacha, ya kwamba katika ofisi yetu siku ya leo tumempata mgeni mmoja ambaye amerejista kama mgombezi wa kiti cha MCA katika Subukia constituency, na huyo sio mwingine bali ni Mishek Njoroge. Na Mishek Njoroge ambaye kwa wengi ambao hawajui, amekuwa ni kati ya viongozi wale ambao wameboba katika siasa. Amekuwa ni kiongozi ambaye kwa miaka mingi amekuwa akiwaunga mkono viongozi wale ambao wamekaa katika viti katika maeneo ya Subukia. Na siku ya leo baada ya kusikiza ground, amesema lazima akuje katika ofisi makao makuu ya ofisi ya DCP katika Nakuru County ili aweze kujiandikisha kama mwanachama wa DCP. Na mimi ningependa kumuuliza siku ya leo, kwa sababu umekuja mahali hapa na nimeona amekuja na mashabiki wengi sana. Niliona magari yamekuja kama 14, zingine wengine tuliwaambia wakae huko nje, watu kama 300 wako kule nje ya ofisi kwa sababu hatungeweza kutoshea sisi wote mahali hapa. Ningependa kumuuliza ni nini kilichokufanya uweze kuchagua chama cha DCP, tukiona kwamba kuna vyama vingi vilivyoko katika taifa la Kenya. We have over 90 registered political parties in Kenya. Lakini Mishek Njoroge akasema kuja mahali pa. Na je, ni kusukumiwa umesukumiwa ama ni wewe mwenyewe umeamua ya kwamba unataka kuingia DCP? Hebu tuelezee kabla kwanza tukuvalishe kofia.
Mimi kama Mishek Njoroge, mwania wa kiti cha MCA Subukia Ward 2027, nimekuja hapa kurejista kwa chama cha DCP kwa hiari yangu. Hakuna mtu ameniahidi kitu, na ile sababu imefanya ni register na DCP, nimesikiza ground. Nimesikiza ground. So after kusikiza ground, nimeamua na mwamko mmoja nitaendeleza bendera ya DCP, na kama vile katibu amesema, leo ni mwamko mpya, tumepata mapacha. Kuna yule amezaliwa kule OL-KALOU na sasa kuna mwingine hapa amezaliwa Subukia Ward.
Na huyo anazaliwa leo siku ya Jumapili, siku ya leo, mwamko mpya wa DCP, mapacha wa pili after OL-KALOU itakuwa Subukia Ward, Mishek Njoroge.